Hichi ndio chokuwa na kistahili kwa watu wote waliokosa adabu. Hivyo ndio wanavyotakiwa. Sina muda wa kupoteza, na mimi ndo Mwadawa OG ambaye niliyofeli kwenye swala la huruma, wala sielewi linazungumzia nini na linafundisha kitu gani. Mpuuzi wewe! Nina uhakika 100% kwamba wewe unahusika na mauaji ya mwanangu. Hivyo basi, kilichonileta hapa, nataka uniambie ukweli, tena kwa mdomo wako. Unahusika na mauaji ya mwanangu au uendelee kubisha nikuue? Tena sitakuua tu, nitakuua kwa maumivu makali.
Mwadawa, naomba tuheshimiane. Kila siku naongelea jambo moja kila siku. Eh? Mimi nikwambieje unielewe? Mwanao nimemuua lini? Wapi? Utakuwa kuna jambo unanitafuta wewe. Kuna jambo unanitafuta Mwadawa. Mwanao alikuwa na nguvu kubwa sana. Mimi ningewezaje kumuua? Tangia umeniingiza kwenye uchawi, umeniingiza kwenye matatizo makubwa sana. Na mimi nakuangalia tu. Mwadawa, unakoelekea tutavunjiana heshima.
Wewe, sijaja kuimba ngonjera. Nimekuja kwa sala hili moja tu. Nataka kujua umemuua mwanangu au la. Na kama umemuua useme kwa kinywa chako nikupunguzie adhabu. Sele, utakufa vibaya. Niambie ukweli.
Kisado, nini kilikukuta mpaka ukaanguka chini na kulala vile? Maana ulikuwa umepoteza kabisa fahamu. Kimekusibu nini?
Wewe acha tu mganga makofi. Ni kubwa kuliko. Haijawahi kunitokea. Kuna dada fulani alikuja hapa, akawa anamuulizia Kisauti. Sasa kwa namna ile ambavyo alikuwa anamuulizia, mimi nikajua anamtaka Kisauti. Nikasema hapana, ngoja nimuoshee. Si nikamwakia bwana. Yule dada alichokifanya, amenipiga shoti. Yaani nikahisi mwili unatetema. Nikahisi kufa. Baada ya hapo nikaishiwa nguvu nikaanguka chini. Yule dada hapana. Sijui ametokea wapi. Sijawahi hata kumuona. Jamani, alitaka niue.
Huyo dada anafananaje?
Kiukweli kitu ambacho nakumbuka, yule dada ni mweusi hivi, alafu kama ana macho makubwa hivi. Ndio kitu ambacho nakumbuka.
Sina muda wa kuongea na wewe. Naona unanipanda kichwani wewe mwanamke. Unanipanda kichwani. Sijawahi kukufanyia jambo la kukufundisha adabu. Ndio maana nizoea zoea. Sasa leo Mwadawa, nataka nikupige ili ujue kwamba mimi ni mtu hatari, ni mtu wa kuweka mbali na watoto. Pumbavu mkubwa.
Sasa mpuuzi wewe, kwa huo mdomo wako na kujifanya unajua kuongea, siku ya leo utashinda hapo. Watu wote wanaopita njiani wakuone kama sanamu siku ya leo. Mpuuzi wewe.
Wewe mpumbavu Mwadawa wewe. Mwadawa, nikitoka hapa nitakuua mbwa wewe. Mtoe hapa.
Pole sana. Huyo ndo Mwadawa.
Kubwa la wakubwa, gwiji la magwiji kwenye uchawi. Ndiye mchawi pekee ambaye hajawahi kabisa kutabasamu. Muda wote yeye anawaza tu ubaya, anawaza tu ubaya. Hata kwenye furaha yeye kakasirika. Pole sana. Tena una bahati, maana yule huwa achekeshi. Yaani ukiambia ni mchawi mwenye roho mbaya, ni mchawi mwenye roho mbaya kweli. Ila uwe makini, maana hii ya kufakamia watu usiowajua itakuja kukuta jambo, tutakusahau. Shauri zako.
Sele, sasa ndo nini kujining'iniza mikopo hivi? Huoni kama unajizalilisha? Au mwenzetu enzi zako za utoto kuna stage ambayo ulikuwa umeiruka. Sasa hivi sasa ndo unaona bora umalizie. Hebu toa bwana mikopopo yako hiyo.
Mariam, hiki kinachoendelea hapa ukifahamu, nisikilize kwa makini. Hebu niache kama nilivyo. Wewe nenda mpaka nyumbani. Haya mambo mengine hayakuhusu kabisa. Ninachokushauri ni bora uendelee na safari yako kuliko hichi ambacho nashuhudia sasa hivi.
Eti niende nyumbani? Niende nyumbani au twende nyumbani? Hebu toa hii mikopo.
Acha bwana. Unataka kufanya nini? Eh? Nimeshakwambia haya hayakuhusu. Wewe nenda nyumbani. Unachong'ang'ania kitu gani sasa? Toka hapa. Ondoka, nenda nyumbani. Mwadawa. We Mwadawa. Umejifanya umeniweza eh? Subiri, nitakuonesha.
Mganga Makofi, hatimaye leo tunaanza zoezi letu. Umeviona hivi vikombe? Hiki ni cha kwangu, kile pale ni cha kwako. Hivyo basi, inatakiwa utulize akili, nafsi, mwili. Usiwaze kitu chochote kile. Mawazo yako, akili yako viungane kwa pamoja, vifikirie hiki kikombe. Maana yake hicho kicho upande wako. Baada ya hapo utafumba macho, kisha usianisha hisia zako pamoja, hichi kikombe kitanyanyuka chenyewe. Unanielewa? Nisikilize ndugu yangu, hili jambo linahitaji uwe umetulia, nikimaanisha kwamba Vitu vingine vyote vya pembeni kama unafikiria uachane navyo. Kwa mfano sasa, niangalie mimi, alafu na wewe utafuatisha hivyo hivyo. Umeona? Ni rahisi sana. Hautaki kutumia nguvu wala kujiumiza sana. Unatuliza tu akili. Baada ya hapo kila kitu kinakuwa sawa.
Sawa, acha mimi nijaribu, nahisi naweza.
Nalazimika kucheka mimi. We mpumbavu Mwadawa, hivi unafikiri unaniweza? Nilipokuambia kwamba lazima nikupelekee moto, ulifikiri natania? Kwa akili zako ndogo, baada ya kuniweka pale ukutani na kuniacha, ukaona kama vile umeshinda. Nimejifanya mjinga na kukuchezea mchezo ili nikupumbaze. Hili pigo nililokupiga litakudhoofisha sana. Sasa nitakufanya kama nilivyomfanya mwanao cha usiku. Wembe ule ule niliotumia kumnyoa nitakunyolea na wewe, mpumbavu mkubwa.
Hivi huyu mpumbavu Sele hizi nguvu zote amezitolea wapi? Inaonesha ningeendelea kubaki pale angeniua, angenipeleka aliko mwanangu. Sasa hii ni vita, tena vita bado mbichi kabisa, na siwezi kukubali. Lazima nipambane. Kwa sasa ngoja niende nyumbani.
Mganga Makofi, naomba unisikilize kidogo. Mimi kwa sasa hivi natoka, kuna mahali naelekea mara moja. Hivyo basi, lile jambo letu tutaendelea kesho. Itakapofika kesho tutaendelea. Angalizo, inabidi yale ambayo tumeyafanyia kazi uendelee kufanyia mazoezi, ili nitakaporejea tuanzie pale pale, tusianze tena nyuma, sawa? Kwa hiyo nyinyi bakini hapa, tutaonana baadaye.
Mganga Makofi, kuna nini ambacho kinaendelea mimi sikijui?
Maana Kisauti anaondoka hapa akakwambia anaenda akirudi muendelee mlikoishia. Isije kawa kuna kitu mnanizunguka unafanya wewe na Kisauti.
Kisado, shida yako wewe unakuwa nyuma nyuma sana kama mkia wa ng'ombe. Ina maana umesahau kilichotuleta hapa. Sasa nikwambie hivi, lile jambo ambalo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu, wakati umeshawadia. Hivi ninavyozungumza tayari tumeshaanza mazoezi. Kwa hiyo nitarajie mimi kuwa mfalme mpya. Makofi. Makofi mwenye nguvu zake mjini. Yaani hivi nimepanga, nikishazipata hizo nguvu, nataka nitafute sehemu, iwe kijijini au mjini. Hiyo sehemu nikifika hapo naanzisha timbwili, nataka nitawanye ugonjwa, tawanya, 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 yani natawanya ugonjwa wa ajabu. Nataka kila mtu augue. Na huo ugonjwa sasa, yeyote atakayejaribu kwenda kwa mganga hatapona. Yaani hakuna mganga yeyote atakayekuwa na uwezo wa kutibu zaidi yangu mimi. Mtu atakuwa anahangaika kwa waganga, anahangaika kwa waganga, haponi. Ndo tatizo linazidi. Akija kwangu itakuwa ni mkono tu. Ugonjwa we.
Yaani mganga Makofi, katika vitu umewaza, umewaza mbali sana. Sasa katika hilo mimi nakuongezea kitu. Ukishazipata hizo nguvu zote zimekamilika, ukishaenda huko kitawanya huo ugonjwa, tunatengeneza lilugha lolote tu, unakuwa wewe ndo naliongea, alafu mimi na tafsiri, sijui unanielewa? Kwa hiyo hapo itakuwa ni kujipigia mipesa tu, yani ni humu tu. Alafu sasa kipindi hicho tukishaanza kupata hizo pesa, mimi na ratiba ya kununua bonge la nyumba nikae mimi na familia yangu. Yaani raundi hii Kisauti kimemlamba.
Ondoa hofu, hilo limeisha tayari. Maana mimi ndo mganga Makofi ambaye niliwafundisha watoto kufanya hongera imara wa
Ah, Kisauti, kwisha habari yako. Unapenda kukaribisha kila mtu.
Cheupe, kuna jambo nalifikiria, yaani kiasi kwamba linaninyima kabisa usingizi. Hata huko nilikokuwa nilishindwa kabisa kulala, maana nafikiria, yani hata sielewi, lakini na imani kabisa kama utanisikiliza na kunielewa, basi kila kitu kitakuwa sawa. Maana kusema kweli linanivuruga sana,
Mariamu, acha kuzungusha zungusha mada, na sihitaji uendelee kuzunguka zunguka. Ingia kwenye pointi ya maalum ambayo unahitaji kuzungumza.
yaani kitu ambacho kinanivuruga mimi. Ujue mwanzo mimi na hatukuwahi kuwa na maelewano mazuri, lakini nimejaribu kukaa na kufikiria, naona kwamba mimi na wewe sisi wote wanawake, hakuna haja tena ya kugombana. Tunaweza tukakaa tukarekebisha makosa yetu, tunaweza tukakaa chini tukarekebisha makosa yetu, maisha mengine yakaendelea. Yaani ninachomaanisha kwamba tuwe tuna ushirikiano mimi na wewe, yaani tuwe tuna maelewano. Jambo langu liwe jambo lako, jambo lako liwe na jambo langu. Yaani kwa mfano kama mimi nikifanya makosa alafu Sele akajua, wewe ukanitetea kwake, na hata kesho na kesho kutwa ikitokea wewe pia umefanya makosa, basi na mimi nikutetee. Yaani mimi na wewe tuwe kitu hiki kimoja, tuwe tuna ushirikiano, kwa sababu nachofahamu mimi, wewe unamfahamu sana Sele kuliko hata mimi. Tutajua vitu vingi sana na tutaweza kusaidiana.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini kwa sasa naomba uniache tu, sijisikii vizuri. Kiukweli umezungumza mengi, lakini bado kichwa changu hakiko sawa. Ngoja nipumzike, tutazungumza baadaye kidogo.
Unaonaje hicho kibao? Kitamu eh?
Nimekutafuta sana. Umeondoka nyumbani, hujatoa taarifa unaenda wapi? Wakati wewe ni mke wa mtu, umeolewa Mariam. Eh? Hivi ungejisikiaje kama mimi ningeamua kuondoka hapa nyumbani, naenda sehemu ambayo haijulikani bila kutoa taarifa? Hivyo ungenielewa kweli? Nataka uniambie ulikuwa umeenda wapi na kwa nini umeondoka kimya kimya? Ukishaniambia hivyo tutaelewana, la sivyo Mariam, la sivyo. Hebu kwanza niambie ulikuwa umeenda wapi?
Kwanza ishia hapo hapo. Sehemu ambako nilikuwa mimi hapakuhusu. Nadhani kama pangekuwa panakuhusu, mapema tu ungejua. Nisikilize nikwambie Sele. Tena mshukuru Mungu, nimeondoka hapa nyumbani kistaarabu kabisa. Sikuhitaji shari na mtu yoyote yule. Kwa sehemu nilikoenda hapakuhusu kabisa. Nadhani umenielewa.
Mwadawa, bado haujashangaa.
Ina maana wewe mpuzi ndio ulionipiga kofi na sio huyu msukule.
Mwadawa, mimi sijakupiga kibao, isipokuwa nimekufundisha adabu, kama ambavyo wewe ulikuja nyumbani kwangu mimi ukamkuta mtu, baada ya kumsemesha vizuri na kumweleza vizuri, ukamweleza utumbo na yeye akakujibu utumbo. Mwisho wa siku kakasirika. Ulipokasirika ulisema nini? Unamfundisha adabu. Na mimi nimetumia falsafa hiyo hiyo kukufundisha adabu. Kwa hiyo ni mwendo wa mafundishano. Na kingine cha kuzingatia, hakikisha anapona huyo, tena kwa haraka. Bila kusahau, nilikupa onyo usiwe unakuja nyumbani kwangu bila taarifa. Unakujaje? Haukomi? Sasa basi, fanyia kazi yote niliyokuambia, apone.
Nilisahau kitu kimoja, sikukukata huo ulimi wako. Sasa leo naenda kukukata ulimi, na sio kukukata tu, naenda kukucharanga charanga. Inuka, tangulia nyumbani. Twende.
Mariam, majibu gani unaonijibu? Nimekuuliza kama mme wako, alafu unanijibu kwa jeuri. Wewe ni mke wangu Mariam. Hivi hivyo ndio inavyotakiwa mwanamke amjibu mume wake? Nimekuoa kwa sababu niliamini wewe ni mtu ambaye unajielewa. Leo hii unakuja kunijibu hivi? Serious? Kwa taarifa yako sasa, kama hujui, kaka yako ameridhia mimi nifanye juu chini, nifate sheria na protocol ili uwe mke wangu halali. Sasa ndo mwanamke ambaye nahangaika kufuata utaratibu kwenda kumuoa. Mbona tisha sana wewe? Si bora tu nibaki na huyu cheupe pamoja na matatizo yake haya. At least yeye kidogo anaweza akawa ni mtu kuliko wewe. Mariam, jiangalie sana maneno yako. Ukiendelea na mdomo mdomo wako huo, tutafikishana pabaya. Mimi nakwambia.
Kwa hiyo sasa unanitisha. Halafu kitu kingine, kama unafikiria taarifa ya mimi na wewe kufunga ndoa kwangu mimi ingekuwa ngeni, basi umejidanganya. Mimi nilitarajia hiyo taarifa.
Kwa sababu kakaangu namfahamu vizuri sana. Hasingekubali mimi na wewe tuishi kwenye uchumba sugu hata siku moja. Kwa hiyo kitu kwangu mimi sio kigeni. Kwa hiyo sasa, kama unahitaji mimi na wewe tufunge ndoa, ina maana kwamba si unahitaji tuwe na furaha? Hatuwezi mimi na wewe kuwa na furaha ikiwa Cheupe hana furaha. Ukihitaji mimi na wewe tufunge ndoa, unahitajika kwanza umtibie kwanza Cheupe. Cheupe apone. Akiwa safi kabisa, basi mimi na wewe tutafunga ndoa. Kwa sababu Cheupe mimi ndo alinipokea. Kwa mimi siwezi kuwa na furaha na wewe ikiwa yeye furaha hana. Nadhani hapo nimefunga mjadala. Yaani hilo jambo namaanisha kwamba sihitaji tena mjadala wala maswali. Tumeelewana. Cheupe akipona tafunga ndoa. Ikishindikana basi tajua hapo hapo.